Asalamu alaikum ndugu wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nadhani tumemsikiliza kwa kina mwanasimulizi mwenye hadithi za Chinua Achebe na Saka Yonsa, ndugu Humphrey Polepole. Kwa hakika nilikuwa namheshimu sana, kwa kuwa yeye kwa moyo wake wa dhati ameamua kuwa mtu mzima hovyo. Na tukubaliane wa Tanzania, vijana wote kwa pamoja tumwambie Humphrey Polepole, wewe umekuwa mtu mzima ovyo. Na moja ya dalili ya mtu kuwa mtu mzima ovyo ni kuongea uongo kwa dhati ya moyo wake. Akajua, yani inamfananisha Humphrey Polepole kama director wa movie ya Kihindi. Unajua ile movie ya Kihindi ukiwa unaangalia yule Shah Rukh Khan akipiga hivi ngumi mpaka upepo ule ngumi unazoa mpaka malori yanabinuka hivi. Yani director ameamua kukudanganya wazi wazi, wewe utachagua uendelee kutazama au uache, lakini yeye ameamua kukudanganya. Polepole anamlisha Polepole, anamlisha maneno hayati John Pombe Magufuli. Na hii anayoitumia Polepole kitaalamu inaitwa wagawanye uweze kuwatawala. Anakuja na maneno chonganishi, lugha tatanishi, maneno chonganishi, gawanyishi, sio hoja linganifu. Anasema Magufuli hakumtaka huyu, Magufuli alimtaka huyu. Polepole, CCM ni wamoja. CCM ni wamoja, hakuna kumtaka huyu wala kumtaka yule. Vikao vikishaamua ni huyu ni huyu. Leo Polepole anamlisha maneno Magufuli ya uongo kabisa, mtu mzima hovyo huyu. Anasema Magufuli hakumtaka Daktari Samia, alimtaka Daktari Mwinyi. Haya ni maneno ya kuzua, maneno ya kutunga, maneno ya kumlisha. Hayati Magufuli hawezi kuamka katika makazi yake ya umilele kuja kuthibitisha, kuja kukanusha, kuja kukataa. Unamlisha maneno. Wote tulimsikia Magufuli alisema alipokabidhiwa bendera, kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, wagombea wenza wake kichwani mwake walikuwa ni wawili. Alitaja Daktari Hussein Mwinyi, akamtaja na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Magufuli mwenyewe akasema waliposhindanishwa Mama Samia Suluhu Hassan alishinda. Akasema Mzee Mkapa pale anajua, Mzee Kikwete pale anajua, na meza kuu inajua. Hakuna mahali Magufuli aliposema hawa watu wameniletea huyu mtu, bali alisema waliposhindanishwa Mama Samia Suluhu Hassan alishinda. Magufuli akasema ukishindanishwa na mwanamke huwezi kushinda, kwa maana wanawake wametushinda na vitu vingi. Naomba, unajua msema peke mara nyingi anakuwa ni mshindi, lakini hiyo ni dunia ya analogi. Hii dunia ya kizazi kipya huwezi kuwa msema peke, maana kuna mitandao. Tukamsikilize Daktari John Pombe Magufuli alisemaje. Polepole, acha kumlisha maneno, acha hoja chonganifu, hoja gawanyifu, leta hoja linganifu. Msikilize hayati John Pombe Magufuli, msikilize.
Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio kweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume, wanatushinda kwa mambo mengi. Nasema uongo ndugu zangu? Wakina mama mpo? Wakina mama safi. Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu Ni mama safi na ni mchapakazi safi.